Haya, karibu tena matangazo moja kwa moja kutoka katika viwanja vya hapa Misri Cairo. Mchezo wa kirafiki wekundu wa Msimbazi wakimenyana kivikali kwelikweli. Naivunga naikatiza dakika ya 35. Dakika 35 msikilizaji, Navunga pembezoni kule mwa uwanja, kini tikagea chake cha kulia, zunguka mbande mbande kule, anachukua Kibu Denis Prosper, anazunguka gula kwa kushoto kule, anazunguka pembezoni mwa uwanja kule, anatandaza pasi murwa kabisa, Jean Charles Ahoua anaiweka mzima mzima, anatandaza pasi pembezoni kule, leta Jonathan Sowah, inaleta ndani kule, kitu kinaitika nje. Inalamba lamba mtambo wa panya msikilizaji, na papa juu ya lango la kwenda nje. Jonathan Sowah, kijana hatari kweli kweli, striker hatari kweli kweli, mwenye heavyweight yake, anafanya vitu vya hatari kweli kweli katika timu pinzani. Haya mwenzangu, ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ukikitazama jinsi kilivyo kinavyocheza kocha Fadlu Davids, mechi ya tatu hii ya kirafiki, mechi ya kwanza aliweza kushinda, mechi ya pili aliweza kufungwa kwa mabao 3-4, na hii ndio mechi ambayo ya tatu ambayo sasa hivi Simba wakitangulia kwa mkwaju wa faul uliochezwa na Jean Charles Ahoua. Maana coach mechi tatu, yes, anaridhia mechi tatu. Kwa mfano ikibaki hivi Simba atakuwa amejiweka katika nafasi nzuri kwenye mechi za kirafiki. Bana, mechi moja amepoteza na amepoteza mechi moja tu kati ya mechi tatu zilizochezwa hapa Cairo Misri. Haya na kipa Pimpin Kamara gula kala kushoto kwa pembezoni kule, gula kala kushoto kwa kule tuliza katika mduara, anapeleka pembezoni kule kwake kule Jean Charles Ahoua, atuliza gula kala kushoto, msikilize pembezoni kule mwa uwanja Kibu Denis Prosper anageuka Jonathan Sowah, Soa chenga kwanza, inachenga kimwili, inakubali, atuliza pasi pembezoni kule, msikilize pembezoni kule, leta wangu wangu kule, lakini mpira unatoka nje, anakuwa ni goal kick kuelekeza katika lango la timu ya klabu ya Wekundu Msimbazi. Tukumbuke matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya Misri, hapa Ismailia, mchezo kirafiki kwa Wekundu Msimbazi, mechi ya tatu ya kirafiki ambayo ikimenyana hapa Misri. Kumbuke kwamba hii ni pre-season. Yes, ni pre-season. Kikosi cha Wekundu Msimbazi kikijiandaa vizuri, kikijiandaa vyema. Yes, na tumeona maigizo mapya kocha Fadlu Davids. Shughuli kweli ya mabalaa kweli. Shughuli na nusu. Haya, katikati wa mduara, anageuka pembezoni kwake kule Chasambi, piga kushoto kule, msikilizaji, kitu kinaitika pembezoni mwa Elie Mpanzu, anazunguka chenga kwanza, anakwenda Mpanzu, hatari kwa lango nini kabu, msikiliza papa nje. Jonathan Sowah, nafasi ya pili anakrea vizuri kabisa, lakini golikipa anamkataa. Mahala haula kweli kweli, mashele. Haya, kazi ipo msikilizaji, ukiambiwa kazi ipo, je, kazi ipo kweli kweli katika lango la timu ya Al Hilal ya Sudani pale. Naya miguso pembezoni mwa uwanja, kichwa chake chakula kinaitika msikilizaji. Geuka Nadir Jibril anageuka pembezoni kule, leta ndani ndani kule kwake kule Nabi Kamara anazunguka goli la kushoto msikilizaji, atuliza pasi vizuri kwake Elie Mpanzu. Mpanzu anageuka goli la kushoto, anageresha ngoma nyuma, atuliza Kibu Denis Prosper, anageuka pembezoni kule juu juu katikati ya mduara, anazunguka kwa Nabi Kamara. Kamara anazunguka na ile goza ng'ombe ile Kamara anakwenda goli la kushoto, anapeleka pembezoni kule, winga kushoto kule msikilizaji, Elie Mpanzu anazonga anazonga zonga, lakini golikipa anarudisha nyuma kabisa kwa golikipa Pimpin Kamara anatuliza pressure ya mchezo. Ukisikia wekundu wa Msimbazi wakitandaza pasi msikilizaji, ujezi zishapigwa zaidi ya pasi 1000 ndani ya uwanja. Manake Simba ni hatari. Wakiwa na mpira ni hatari msikilizaji, na wakiwa hawana mpira ni hatari vile vile.
Kutokana na falsafa ya 4-4-3. Hatari kwelikweli, ila balano nusu. Mpinzani abidi ajipange kwelikweli, maanake kumkabili huyu itakuwa ni vigumu kwelikweli. Kauliza mabeki